Who deleted Albert's X account?
DCI saying that he knocked his head against the wall. You have seen the CCTV footage.
Unaweza ignore Riggy G venye anasema, but ni kama anakuanga na kaukweli. Okay, kuna watu wenye wanaichukulianga wanasema anatafuta attention. Kuna mwenye bado anasemanga Riggy G anajua kinasema. Kuna mwingine mwenye anasemanga hapana, haezi msikiza. But ukisikiza poa, Riggy G anaongea kitu yenye Mkenya wa kawaida haezi ongea. Juu maybe because hujui right yako, unaogopa kushikwa, hujui katiba inaweza kusimamia wapi, na enyewe hivyo ndio iko. But kuna hii kitu aliongea jana kuhusu Albert Ojwang. Sisi tuliambiwa alijigongesha, tuliambiwa alijigongesha wapi? Kwa wall. But ukiangalia hii clip vizuri yenye ilifanyiwa na NTV, okay, zimefanyiwa kuna NTV, KTN, Citizen, oh, wote wameleta hizo vitu, wameleta hizo CCTV juu zishaonyeshana hadi kwa pale hivyo kwa koti. Unaona kuna msee mkono yake imejaa damu, mwingine anatoka tu na huko hivyo na kamba. Sasa unashangaa kama alijigongesha kwa ukuta, huyu mkono mwenye mkono yake iko na damu ilitoa wapi?
He was killed by policemen. Does this DCI have any credibility? Can anybody depend on the DCI in this country to investigate anything?
Kenyans, I think, Kenya I think hakuna right ya msee. Kenya I think sasa sijui mwenye anafaa kuchunguza mwenye ako hapo mwenye anasema hivyo.
Who deleted Albert's X account? And when was it deleted? And what was the reason for that X account being deleted? IPOA, you are the agency investigating this specific aspect. Initially, the account was being investigated for posting something against the DIG. But when investigations commenced and Albert eventually lost his life, who deleted Albert's X account?
In Ol Kalou, the DCI himself called the local DCI commanders and told them to keep off and allow these rogue police officers sent by Murkomen to do what they want to do. Even the county commissioner himself was tear-gassed by these police officers. So the problem is William Ruto, Kipchumba Murkomen, Raymond Omollo, and DCI Amin.
IPOA has given us a narration of evidence here that the CCTV at Central Police Station was interfered with. My colleagues have asked who interfered with the CCTV. I ask the next question, was there a backup of what was in the CCTV? There must have been a backup somewhere. Can that backup be recovered?
They are all partners in crime, and they cannot pretend that now there is a problem of goonism. The issue is not even goonism, it's police goons and police working with the goons to terrorize the people of Kenya.
Unatorokea goons uende wapi? Ukienda police?
That DCI is a joke.
What have you learned after watching clips from NTV of what happened in Ol Kalou? First, respect the people of Ol Kalou. Hawa si walivumilia. These residents are heroes. Can you imagine in that place kuna watu wazee wenye hawajaisikia bunduki ikilia. Kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee, Gen Z pia wako. So the first point, respect those guys. They are heroes. Point number 2, vote wisely. Coming 2027 election, vote wisely. Point number 3, all medias, free medias should be protected.
Yes, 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 yes!
Can you imagine isipokuwa ni NTV hamngejua what happened Ol Kalou. What happened kenye tulikuwa tukiona watu walikuwa wanasema hapana, hii ni AI. I remember time yenye gari ya DCP iliatakiwa, Riggy G alipost, but people walikuja wakasema hapana, ni AI, mbona ametoa? Because alipost then akatoa. Have you noticed that ile clip yenye Riggy G alikuwa amepost ndio the same same imewekwa na NTV, meaning ilikuwa ukweli. Point number 5, politicians are the one who are dividing us.
Yes, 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 yes!
Si tuko poa, tuko united, but these politicians hao ndio wanatudivide. Mlisikia hata saa hii wengine wameanza kutokea wanasema hapana, mi si Mkikuyu, sisi hatuko mlima. Eh? Unasikia Western wameanza kusema hapana, sisi si hawa, sisi tuko hawa. Eh? We used to be the one people, one nation, but politicians ndio wanatudivide.
Sisi si Wakikuyu. Nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike.
Please.
Sisi ni Waembu.
Vile anataka kutugawa.
Ndio Moi alikuwa ametugawa.
Na mimi sitaki.
Moi alikuwa ameweka watu kila county ya kugawa watu ya mlima.
Kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane.
Si ndio?
Chaguane vile mnataka kuchaguana. Yes, hata mkitaka kuchagua sijui kondoo, mchague.
My younger brother Ruku.
We don't care.
Hiyo bendera ni heshima. Uichukulie maanani.
Hii mlima Mount Kenya East tutakaa ndani ya serikali.
Uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa.
And point number 6, stop saying goons. Hawa sio goons. These are terrorists. Hawa sio magoons, and terrorists should be wapelekwe kwenye wanafaa kupelekwa. Imagine this is our nation. Imefika place ni ushago wanafanyiwa hivyo na ni by election. What about 2027 general election? What have you learned after watching clips from NTV of what happened in Ol Kalou?
Hawa goons.
Willy, umesema hawa
Hawa goons.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
Kuna watu walikuwa wanatetea goons.
Na sio ati ilianza jana.
Wewe Kipchumba, Minister for Goonism.
Hao goons wamekuwa, kulikuwa na wengine watu wa Angola, Msumbiji.
I have heard you say that Kalou was peaceful.
Yenye imebaki ni kidogo sana, Your Excellency.
The implementers Kawanjiku, huyu one wa Muratha, huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons. Then of course Faith Gitau, Kwenya, Muchira na yule mjumbe wa Ndaragwa.
Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons.
That information that I have cannot on itself stand the test of prosecution in a court of law as an evidence.
Murkomen, unasema unataka ushahidi. Two people are dead. What more evidence do you want?
Sasa kama hii ni by election, what about general election 2027? Sasa kama hii ni ushago, what about town in 2027? Ol Kalou. Ol Kalou imetuonyesha that ni poa kuamka mapema tukachaguane because ni right yetu. Ol Kalou walikuwa wameamka mapema sana. By saa 10 walikuwa washaamka. Meaning before kufunguliwe kule hivyo kwa kuvotia, that is 6, 7, 8, because wanafungua 8, watu walikuwa washajaa kwa line. Time yenye walifungua tuliona wazee kwanza walienda wakavote, vijana wakawapatia hiyo nini nafasi wakavote, then youth ndio sasa wakakuwa wa mwisho kuvote.
Ena mbeca no na wĩ mũtumia mũkũrũ mũno shindwe.
No menye mutumia Kirai na mutikarie.
Ngai ũyũ ũhoro wathira twahũrwo.